Pendo, kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru mheshimiwa, ametupa elimu nzuri ambayo kiukweli inatukumba hasa sisi vijana. Swali langu la kwanza na maswali mawili. Mababu zetu kwa miaka iliyopita ambao ni wazee wetu, asilimia kubwa walikuwa wanazaa watoto kuanzia 9 na kuendelea, lakini sasa hivi imekuwa ni changamoto kupata familia ambayo inazaa watoto kuanzia 5 na kuendelea. Shida ni nini ambayo inapelekea sasa hivi watu wasione umuhimu wa kuzaa watoto wengi kama kizazi kilichopita? Swali la pili, umejaribu kufungua akili hasa sisi vijana ambao wengi wao tunapitia kwenye kizazi ambacho ni kizazi hatarishi, hasa hasa kizazi cha mitandao ya kijamii. Wengi tunajifunza vitu tofauti tofauti kwa kupitia mitandao ya kijamii. Sasa kwa sababu tumepata elimu hii, unatupa ushauri gani kwetu sisi vijana ambao tumepata elimu hii ili tusiendelee kuangamia au kuendelea kuyaendekeza haya ambayo yanatusababisha tusiweze kufikia mafanikio yetu? Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Asante kwa maswali mawili mazuri. La kwanza, kwa nini uzao unazidi kupungua? Tafiti zilizofanywa mwaka 1979 mpaka mwaka 2002 mpaka 2000 mpaka 79, uzao katika taifa letu kwa mfano kwa Tanzania ulikuwa uko juu, lakini miaka ilivyozidi mpaka tafiti za mwaka 2002 ilionekana imepungua kwa asilimia 39 uzazi. Hapo hapo idadi ya mbegu kwa wanaume na yenyewe imepungua karibu nusu, na ndio maana pana shida ya uzazi. Ni nini kinasababisha? Moja, kwanza pana frustration kubwa katika jamii, na kwa sababu pana frustration kubwa katika jamii kwenye masuala ya uchumi, masuala ya maisha, watu tunavurugana. Kwa hiyo kuna uzalishaji mkubwa wa homoni cortisol. Kwa mfano, mama mjamzito akiwa amebeba ujauzito wa mtoto wa kiume, miezi miwili tu ya mimba, mtoto wa kiume huanza kujitengenezea homoni testosterone. Mpaka anapofika miezi 6, homoni testosterone ambayo inamfanya ajipambanue tofauti na msichana. Lakini huyu mama akiwa yuko frustrated, mwanamke huwa anazalisha homoni cortisol ambayo inahinda mtoto kujitengenezea, huyu wa kiume kujitengenezea testosterone. Kwa hiyo unakuta mtoto wa kiume anakuwa anapungukiwa kutengeneza testosterone, kwa hiyo anashindwa kujipambanua kama yeye ni mtoto wa kiume au wa kike, kwa sababu hawezi kujizalishia testosterone nyingi. Dhara la kwanza kubwa, mtoto anakuja kuzaliwa hajielewi elewi yeye ni mtoto wa kiume au wa kike, kwa sababu kavurugwa kutoka tumboni mwa mama. Maana yake huyu atakapoendelea kukua, atakapofika kubalehe, tayari ana disturbance ya kubalance uzalishaji wa homoni, kwa sababu anatarajiwa zitakuja kuendelea kuzalisha testosterone atakapobalehe kutoka kwenye kokwa kwa homoni luteinizing na follicle stimulating hormone, ndio zitamsaidia kutrigger ili aanze kuendelea kuzalisha testosterone na hormone estrogen. Kwa hiyo kwa sababu ameshadisturbiwa huku, anafika mahali anakuwa frustrated, hata akija akioa, kwa sababu madhara haya ya miaka 5, tunasema kuna 1000 days, the first university of a human being. Yaani chuo kikuu cha kwanza cha binadamu yeyote huku duniani ni siku 1000, tangu anatungwa mimba mpaka siku 1000, yani miaka 2. Sasa hapo watoto wengi na kizazi chetu tumevurugwa huko. Baba mama anapigana na mama na baba anatengwa, amekataliwa mimba, baba akamtelekeza, mama hana chakula kizuri, wazazi wamemfukuza, nenda huko huko utalimiwa Shida. That's biological one. Two, hali ya sasa hivi kwa sababu ya msongamano wa masuala mbalimbali, unywaji wa pombe na dawa za kulevya zimekithiri, wakati pombe na dawa za kulevya zinaharibu uzazi, zinapunguza homoni za kiume, zinapunguza mwanaume kutengeneza testosterone, lakini zinapunguza utengenezaji wa mbegu zinazokomaa. Why? Biologically speaking, mtu anayekunywa pombe au dawa za kulevya, hili somo ni zuri sana, siku moja tuliweke vizuri lote. Kwenye mwili wa mwanamke na mwanaume kuna neurons, mishipa ya fahamu mamilioni, lakini hii mishipa ya fahamu inaunganishwa mshipa mmoja baada ya mwingine, na kuna hizo tunaita ganglion. Ni kama unavyoona hizo junctions za umeme hizo box box hizo ndio tunaziita ni ganglions. Hapo kwenye ganglion huwa kuna vifundo, mshipa huu wa fahamu unaunganisha mshipa mwingine. Kuna vifundo zinaziita synaptic. Hizi synaptic, hizi ganglions zina synaptic knob. Hizi synaptic knob zinakuwa na synaptic juice. Sasa synaptic juice ndio huwa inakuwa attack na pombe na dawa za kulevya, kiasi kwamba signal inapokuja, kwa mfano umeniita pastor, badala niitike mara moja, sasa taarifa inakwenda itafsiriwe, ivuke kwenye hayo mpaka kuvuka kwenye synaptic gaps zile, ili iende itafsiriwe niitike. Nachukua hata dakika 2 ndio nasikia na nilikuita muda mrefu vipi? Kwa sababu zinachelewa signal. Signal imeitwa pastor, nimesikia, imekuwa translated, inapelekwa. Sasa inaenda inacheleweshwa, kile ikifika kwenye neuron moja kuna synaptic juice ilitakiwa katika hali ya kawaida, ikifika kwenye synaptic juice hapa, ile juice inafanya alafu ikipigwa hivi inatengeneza magnetic flux. Wale wanasayansi wananielewa vizuri. Inatengeneza magnetic flux. Ile magnetic flux ndio ina induce hapa kwenye hili gap, hili daraja haipiti kama juice, ila kale ka upepo kale ka kwa hiyo ndio kanagusa huku. Huku pana vinyweleo ambavyo vinachukua ile signal, vinyweleo vinapeleka. Sasa asilimia kubwa ya walevi na hawa ambao mnaona wanakuwa wako huko wanatumia dawa za kulevya zimeathirika hizo, na kwa sababu hiyo utengenezaji, kumbuka pudendal nerve, dorsal nerve kwa mwanaume inayotoka huku kuja kwenye sehemu za kokwa ndio inayo trigger kutengeneza mbegu.
Nipigia leo
Kwa hiyo inapokuja, kwa sababu inachelewa, ndio maana hata mlevi au anayetumia dawa za kulevya anaweza kushangaa hata akabaka, lakini mpe hata hiki kimoja anaweza asikimalize, alafu analala usingizi hapo hapo, unakuta kama kuku wa kisasa, hawezi tena, nguvu za kiume kwisha. Ni kwa sababu wanadisturb mfumo wa fahamu ambao unaleta na sensi na kadhalika. Lakini tatu, naweza kusema haraka haraka tu masuala ya uchumi. Watu wanaogopa, tunatishiwa, nyinyi mko wengi wa Tanzania. Sasa hivi tumefika milioni 60 na ngapi na mbili, si ndio? Lakini wanaotuambia Tanzania mmekuwa wengi sana, fanya birth control na population control. Ukiangalia Japani, Marekani sasa hivi wako wanaelekea bilioni 2. Bilioni 2 watu. Sisi hata milioni, lakini sisi tumekubali. Wasichana wanatumia sana dawa za majira, wasichana wao wenyewe wanaharibu mfumo wa uzazi na matokeo yake hawawezi kuzaa. Sasa hivi as we speak, tulienda sisi institute ya cancer, Cancer Institute ya Ifakara. The best cancer institute sasa hivi ni Ifakara kwa Baba Askofu Bibenda. Kama mna mtu wa kansa mwambieni aende kule, tena ni bei nafuu. Wana mitambo ya pili kwa ubora South Africa na Ifakara, yaani hata Ocean Road hawana, inayoenda kwenye index tatizo ya kansa.
Hapa hapo inaonekana viko
Wakatuambia hivi tunavyoongea Tanzania ni ya 5 duniani kwa maambukizi ya kansa ya shingo ya kizazi. We are ranking 5. Kwa hiyo hapo kuna uzazi mwanangu, unakuta uzazi unazidi kushusha kwa sababu hiyo ina disturb pia. Na zaidi ni haya matumizi holela ya dawa za majira ambayo yameingizwa kwa kasi. Niwaambie, msichana anayetumia P2 leo ndani ya miaka 15 hatazaa tena, na asije kuniuliza kwa nini hatazaa tena. Anastopisha ubongo kwa miaka yote inayokuja, na akisimamisha ubongo Hawezi kutengeneza yai kwa sababu hakuna follicle stimulating hormone itakayoamsha mayai, na kama hakuna follicle stimulating inatengeneza mayai, ina maana hakuna ovulation, na kama hakuna ovulation basi tena hatazaa. Kwa hiyo ndoa zitapambwa, anameremeta, akitoka hapa anameremeta, anameremeta tu miaka 4, 5, 6, 7, hamna mtoto, baadaye anakuwa hameremeti tena, na ndoa zinavunjika, hakuna watoto. Kwa hiyo uzazi umepunguzwa na vitu vingi. Ninavyo vitu kama 13 ambavyo vimefanya uzazi katika taifa la Afrika na Tanzania kupungua kiasi hicho. Kwa hiyo nikwambia hayo walau machache, biologically speaking, kwamba tumuombe Mungu atusaidie tutoke, tubaki huru. Tunafundisha uzazi wa mpango kwa njia ya maumbile. Msichana ana siku 9 tu za uzazi. Sasa kama ni siku 9, kwa nini atumie haya majira? Atumie majira kwa sababu hajiamini, anaona yeye anaweza kupata mimba wakati wote. Mimi sielewi, ni kwa sababu ya kukosa maarifa. Msichana yote anayemwona hapa ana uwezo wa kupata ujauzito ndani ya siku 9 tu. Nje ya hapo hakuna. Kwa nini mimba anataka kuzaa au anataka kufanya mambo yake kwanza? Kwa nini asitumie siku ambazo sio za mimba? Ndio naanza kujiuliza, hivi ni nini? Nani ameturoga? Wagalatia ni nani? Kwamba unatumia wakati una siku 9. Kwa nini hizi siku 9 tu siamue? Tena wewe hujaolewa, alafu unajipeleka. Kwa nini hizo siku 9 usiende? Ukaacha kwenda kwa huyo ambaye anaweza kukupa hiyo mimba, ukaenda hizi siku mwezi siku hizi 21, nenda asubuhi mpaka usiku mpaka kesho yake. Unaweza kuona ni mjinga fulani, ni shetani huyu, si ndio? Kwa hiyo tusikubali. Sisi kama vijana tuamke. Tatoa namba za simu yule anayetaka, kwa sababu muda hauko rafiki, unaona. Kujua ana siku 9 baada ya period, huwa ya kwanza ambayo ataanza kuona ute mweupe, anaona ute kama maziwa mgando kwenye midomo ya uke au kwenye nguo ya ndani ya kifua, kwenye kitako ataona ute mweupe kama maziwa mgando. Ina maana siku yake ya kwanza hiyo ya uzazi. Maana yake mlango umeanza kufunguka wa tumbo la uzazi. Maana yake ute wa P umeanza kuyeyusha ute wa G kufungua mlango, na maana yake mbegu baba za kuingia, na zikiingia hapati mimba siku hiyo hiyo. Zikiingia zinahifadhiwa kwenye shingo ya kizazi siku 3 mpaka 5. Baada ya hapo ndo ute wa P unaziamsha, unazifungua, unazisindikiza kwanza kwenye mirija. Kwa hiyo hicho kipindi chote ndo tunasema ni elimu mpya, kwa sababu unaweza wewe na mkeo, wewe na mume wako mmekutana Jumatatu, wewe unajua ovulation ya mkeo ni Jumamosi, ndo yai litaiva litatoka imekaa 24 hours. Ukashangaa mlitenda tendo la ndoa Jumatatu, akapata mimba Jumamosi ya mbegu za Jumatatu, kama iko ndani ya hizo siku 9. Kwa hiyo ana siku hizo 6 mpaka ovulation, unaongeza na siku 3 baada ya ovulation. Kwa hiyo hizo siku 9 zina uwezekano, kwa sababu mlango unaanza kufunguka polepole wa tumbo la uzazi mpaka kufika maximum, ndiko huwa kunakuwa na utelezi. Anaanza kuona ute mzito ambao hauvutiki, umekaa tu kama maziwa mgando. Baadaye ute mzito unaendelea kubadilika kuelekea kwenye kuteleza, kuteleza, kuteleza sana. Baadaye kuteleza kunakwisha, unaongeza siku 3. Ukiongeza siku 3, maana yake kwa nini kuteleza kumeisha? Ni kwa sababu ute wa G umeanza kutengeneza kufunga mlango wa tumbo la uzazi, na haufungi ghafla, unaanza kufunga polepole kwa siku 3 ndio unafunga kabisa. Kwa hiyo unachukua siku 6 unaongeza zile siku 3 zinakuwa siku 9. Baada ya hapo hakuna mimba tena inaweza kaingia, kwa sababu mwanamke anakuwa amejitengenezea lymphocytes, leukocytes tindikali ya kutosha na chembe hai zinazokuwa pale nyeupe, ambapo baba akimwaga mbegu baada ya siku ya 4 baada ya ovulation zinakufa ndani ya nusu saa, zote zinakufa kwa sababu ya maumbile mwanamke alivyoumbwa. Na hii inatengenezwa hivyo kwa sababu ya homoni progesterone. Homoni progesterone inapokuja kutrigger vikunjo vya G vinatengeneza ute mzito, ambao ute huu unakuwa na tindikali, na hii tindikali inasaidia kuua kama vijidudu vitaingia au kama kuna mbegu za baba, na mlango unakuwa umefunga. Kwa hiyo hapo ni mpaka atakapoingia tena period hawezi kupata ujauzito. Just in a nutshell. Swali la pili ni samahani, nimejibu kirefu kidogo hapo kwa sababu ya mada ilikuwa inaenda kule.
La pili umesema sisi tufanyeje kama vijana? Tumeyaona haya. Elimu, tuelimishane sisi, anza na wanyumbani kwako. Yaani usisite kumwambia na uwe kielelezo. Waraka wa kwanza wa Timotheo sura ya 4 aya ya 10. Hebu tusome hiyo. Tusome tena Biblia kidogo. Waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Timotheo sura ya 4 anza aya ya 8 mpaka ya 12. Kijana afanye nini? Unayo? Soma tena kwenye simu. Manake tusitoke bila kusoma kutokana na mada. Kwenye semina za kwetu tukipita, jipange, uje na Biblia, uje na Katekisimu ya Kanisa Katoliki, uje na Mtaguso wa Pili Timotheo wa kwanza sura ya 4 aya ya 10 mpaka 12. Aha, uje na Mtaguso wa Pili wa Vatikano, uje
Aya 10
anza.
Tasoma. Kwa maana twajitabisha na kujitahidi kwa kusudi hili, kwa sababu tunamtumaini Mungu aliye hai, aliye Mwokozi wa watu wote, hasa waaminio. Mambo haya
Uyaagize, si nimesema nataka
uyaagiza na kuyafundisha. Mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwa hao waaminio katika usemi na mwenendo, na katika upendo, imani na usafi.
neno la Bwana hilo. Kwa hiyo ukafundishe na ukawe kielelezo. It begins with me. Mwambie jirani yako, it begins with me. Yaani kama ni mabadiliko yaanzie na wewe. Ukishabadilika wewe ni rahisi kumwambia mtu kwamba bwana, mimi nilikuwa hivi nimebadilika, ninasema hivi hivi. Swali jingine? Swali jingine? Nataka kuongea kidogo tu juu ya mada ya walisema pia mambo ya utoaji zaka, sadaka, majitoleo, lishe, kutoa kwa kanisa na kadhalika.
Tumsifu Yesu Kristo. Swali langu ni kuhusu hivi vidonge vya hormone contraceptive. Sasa hivi kwa wale wenye matatizo ya hormone imbalance wanapewa hizi kutumia. Naomba niulize madhara ambayo yanaweza kutokana na hizi nani hormone contraceptive unaweza kuyapata pia, labda daktari akikwambia utumie kwa kipindi ambacho unaweza kuambiwa labda una hormone imbalance.
Ana swali zuri sana. Nikusanyie hizi alafu njoo nazo ziweke pale mbele. Siku zingine ziko wapi za huku? Okay, hebu zinani ziweke hapo mbele. Huo ni udanganyifu, huo ni uongo. Kwamba mtu anaambiwa na hormone imbalance. What are the reasons ya hormone imbalance? Hormone imbalance ina sababu nyingi sana za kibiolojia. Ziko ambazo zinaenda na biological mutation na variation, lakini zipo kutokana na haya haya. Kwa mfano, ukitumia dawa za majira, dawa karibu zote zina progesterone, ndio maana kwa jina la kitaalamu zinaitwa levonorgestrel, zina progesterone. Kwa hiyo ukishaweka progesterone nyingi, kumbuka ni wakati gani mwanamke anapaswa kuwa na progesterone nyingi? Mwanamke msichana yeyote anapaswa kuwa na progesterone nyingi wakati wa ujauzito tu, kwa sababu siku 30 baada ya ovulation, kama mimba imetunga, corpus luteum huwa inatengeneza progesterone. Baada ya siku 90 kondo la nyuma la tumbo la mtoto linalobeba mtoto, mtoto atakuwa ameshazama na kitovu chake linaanza kutengeneza progesterone. Kwa hiyo ile corpus luteum ni kile kifuko kilichokuwa kimebeba yai. Baada ya yai kutoka, kinaitwa corpus luteum, ndio kinaanza kuzalisha progesterone. Lakini kama mimba imeshika, kitazalisha kwa siku 90 mpaka 100, baadaye kinayeyuka. Wakati huo mtoto ameshajitengenezea, kuna Ovulation, corpus luteum inaanza kuzalisha progesterone siku 11 mpaka 16, baadaye inapungua mwilini. Ikipungua mwilini, maana yake hakuna kinacho sustain tena endometrium, ile tumbo la uzazi, halafu linajivua. Likijivua pamoja na damu, anaona periods. Kwa hiyo inapungua kabisa mwilini. Halafu ikishapungua ina sense, ina trigger ubongo, sehemu ya hypothalamus ina trigger gonadotropin releasing hormone, inaamsha tezi ya pituitary, inazalisha follicle stimulating hormone. Ikianza kuzalisha follicle stimulating hormone, inaanza kuzalisha estrogen, kwa sababu yai lile likianza kukua inazalisha estrogen. Kwa hiyo ndivyo Mungu alivyotengeneza kubalance. Sasa hormone imbalance kwa mtu, kwa mfano anayetumia dawa za majira, maana yake anaingiza progesterone nyingi mwilini, zinakuwepo hata kipindi ambacho hazitakiwi kuweko. Kwa hiyo matokeo yake huwa inakuwaje? Huyu msichana anaudanganya mwili kana kwamba ana mimba, wakati mimba hana, katumia hizi dawa. Na mwanamke anapewa dawa za kuongeza progesterone, huyu ambaye pameonekana pana shida kwenye luteal phase. Luteal phase ni ile corpus luteum inapoanza kutengeneza progesterone kwa ajili ya kusustain. Sasa amepata mimba, pengine kama haizalishi progesterone ya kutosha, mimba inaweza kutoka. Kwa hiyo anapewa dawa za progesterone ili ziendelee kusustain ngozi nyororo tumbo la uzazi ili mtoto aendelee kukaa pale. Kwa hiyo huyu anayeambiwa tu tuna hormone imbalance, tumeenda tumepima, umeonekana hormone imbalance, kwa hiyo wewe tumia hizi. Mwingine anamwambia tumia tu kamstari kekundu haka hapa, haka kana estrogen ili iweze kutrigger nani yako. Hizi zina tusimame kwa Malkia wa Mbingu pamoja na Kiongozi. Kiongozi anyooshe mikono.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Malkia wa mbingu, furahi, haleluya, kwani aliyestahili kuchukua, haleluya, amefufuka alivyosema, haleluya. Utuombee kwa Mungu, haleluya. Furahi, shangilie Bikira Maria, haleluya, kwani hakika Bwana amefufuka, haleluya. Tuombe. Ee Mungu uliyependa kuifurahisha dunia kwa kufufuka kwake Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, fanyiza twakuomba kwa ajili ya Bikira Maria mamaye, tupate nasi furaha za uzima wa milele. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Basi nafikiri majibu yanatosheleza na kwamba atakayepewa dawa kwa ajili ya kucontrol hormone hiyo imbalance, tunatarajia labda ni huyu ambaye yuko kwenye uzazi atakuwa nani hivyo, lakini huyu mwingine sisi tunashauri arudi kwenye natural ili mwili uweze kubalance wenyewe. Arudi kwenye natural, kwanza diet, kula mboga za majani za kutosha kwa ajili ya kuongeza madini ya chuma, kula matunda, juice fresh kwa ajili ya kuleta hali ya kuleta vitamin. Unahitaji vitamin C, K na E, muhimu kabisa, maziwa na nini na vitu kama hivyo. Lakini hata hivi vyakula vingine ikiwezekana fanya hata na water therapy, kunywa maji ya kutosha na nini, ili kupunguza kama kuna sumu mwilini au hiyo hormone imbalance yenyewe. Umeona, ili urudi katika hali yako ya kawaida ya kufanya mwili uoperate wenyewe kwa kutumia ubongo, kwa sababu ubongo.